Safu ya ushambuliaji ya Simba naona iko vizuri. Muhimu ambacho nawaombea wasiumie, na ninavyoona mimi isingekuwa hii ngao ya jamii walikuwa wanahitaji wapate mechi kama mbili tatu hivi. Ili wanaonekana muunganiko wanao, lakini sio wa muda mrefu. Lakini kwa timu wanao nzuri. Sababu sasa hivi ukiangalia wachezaji wao speed imeongezeka. Wamekuwa na speed japokuwa kidogo kwa kuwa ni friend match au ni tamasha, nahisi naona kama kwenye marking hivi pale katikati na kuwa sio kuja nyuma. Kwa hiyo kwa upande wa speed imeongezeka sana.
Kwa namna ulivyotazama mchezo, tunaenda kwenye msimu mpya wa mashindano, mashindano ya nyumbani lakini mashindano ya kimataifa. Unaitazama Simba ni aina gani na imebadilika kwa namna gani kutoka ile ambayo imemaliza msimu uliomalizika?
Iliyomaliza ilikuwa haina substitute nzuri. Hii ina sabu nzuri na ina wachezaji wazuri, ila kikubwa ninachoongelea mimi muunganiko. Umeona? Yaani wanaweza wakaanza ligi kwa taratibu lakini wakaja wakachanganya. Sababu na muhimu ni mashindano ya kimataifa na ligi kwa muendelezo na wapinzani wetu. Umeona? Kwenye ngao ya jamii naamini hiyo mechi itakuwa ni nzuri na ngumu. Sababu Simba wako vizuri. Umeona? Ni matatizo madogo sana ambayo naamini kwa mechi ya leo hii mwalimu atawafanyia kazi.
Baadhi ya wachezaji ambao wameondoka, umeona kuna mapungufu yoyote au nafasi zao zimezibwa vilivyo?
Kwa walioondoka sijaona mapungufu. Umeona? Ukiangalia kwa katikati hakuwa hamna shida. Sijafuatilia vizuri kwa upande wa kushoto, kwa fullback ya kushoto. Ndio sijaangalia vizuri sababu niliona alianza huyu nani?
Bwana mdogo Mligo,
Alianza ni Mligo, alianza nani yule? Alianza Mligo. Sawa, Mligo. Anacheza vizuri lakini ndio nataka niangalie sana angalau nipate kama mechi mbili hivi nione. Ila lakini kwa matatizo hamna, ila nataka sana niangalie upande huo.
wachezaji wa zamani ambao mmepita kwenye klabu ya Simba, mna nafasi yoyote ya kushauri kwenye klabu?
Kwa sasa hivi nashukuru Mungu walituambia itakuwepo, kwa hiyo tutakuwa ninashauri yanapotokea matatizo au kunapotokea kitu. Tutakuwa ninashauri.
Kwenu inatengeneza taswira gani au ina maana gani kwenu?
Inategemea taswira ya ina maana sasa kuna muunganiko mzuri kati ya wachezaji wa zamani na viongozi na pamoja na wanachama kwa ujumla au mashabiki. Unajua unapoitwa ukaongea na wachezaji au unapoitwa utoe ushauri inakuwa ni muunganiko mzuri. Unajua Simba ilikuwa inakosa muunganiko wa pamoja au ule umoja ambao umemsikia hata rais wa muda mrefu na wa timu yetu ameongea, Simba inatakiwa tuwe na mshikamano mzuri na muunganiko mzuri, tuwe kitu kimoja, Simba yetu itaenda.